Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee hapa ndani ya studio tukiwa na wageni wetu leo, tukiwa tunazungumza kuhusu masala ya vijana, vijana na usalama, vijana na maendeleo, na namna wanavyoweza kushirikishwa katika jamii ili kufanikisha malengo na miradi mbalimbali ya kijamii na hata ya kiserikali. Kabla ya kwenda kuungana na wanahabari wetu, tulikuwa tunazungumza hapa ndani ya studio na Skola alikuwa ana wazo moja kuhusiana na lile swala la msamaha na watu kujisalimisha. Pengine kwa mtazamo wako Skola, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kwa karibu na vijana, wana maoni gani? Wako sawa? Na pengine kama kuna takwimu unajua ambao wamejisalimisha na hadi kufikia sasa maisha yao yako vizuri?
Asante sana. Pengine la kusema ni kwamba wale ambao kuna sababu moja ama tunahitaji sisi kama community kusherehekea kila jaribio hata kama ni dogo la kuchange kwa vijana ama la kuleta amani. Na tukiona ya kwamba kunaye kijana ambaye amejisalimisha, amejileta, ni vizuri kumpokea. Wakati mwingi jamii haziko tayari, na kuna hili swala la amani, msamaha na pia uwiano. Kwa sababu ili vijana waweze pia kujitokeza, ni vizuri wakuwe wanajua tunapojitokeza baadaye tutaweza kupokea msamaha na msamaha wa ukweli. Kwa hivyo kuna haja ili jambo litaandamana pamoja na msamaha na pia kuwaelewa vijana ya kwamba wakati mwingine wanaogopa kujitokeza na wataendelea kuwa pia katika ili jambo la kuleta shida. Yeah.
Okay.
Naam, Bwana Charo.
Nafikiri naweza nikachangia pia hapo. Okay, na ni kweli jamii haiko tayari pia kumpokea mtu ambaye ni mhalifu na nini, na pia mara nyingi hakuna familia ama watu wanataka mtu anasibishwe kuwa mhalifu fulani ni pengine ni jamaa yangu ama ndugu yangu. Lakini pia kuna wale ambao pia wamemkubali hivyo walivyo, wanajua ni mhalifu na anafanya maafa ama analeta maafa, lakini hivyo hivyo wanakuwa ni wenye kumstiri, na kwa hiyo ni kitu ambayo inakuwa ni kama msumeno inakata upande mbili. Kwa hiyo wako vijana ambao wanafanya makosa, wanaharibu katika mjitama, lakini wakati wanapotaka kurudi nyuma inakuwa jamii ndio tunakuwa ni kikwazo. Na wale ambao tena ambao pengine wanakuwa wapo yani wanakuwa huenda yani anakuwa ni mhalifu na pengine mkondo wa sheria unataka kuchukuliwa, unamkuta huyu tena ile jamii ndio ambayo inakuwa inafanya nini, na mstiri. Kwa hivyo ameenda amepatikana katika tukio la uhalifu, lakini utakuta ndugu ama wazazi ama wale wahusika ndio ambao wanaenda kumtoa pale, wanajaribu kucover up, na saa mambo ya corruption yanakuja kuingilia pale.
Vitu mara nyingi ambao tumeona katika jamii mbalimbali, hasa katika sehemu za Mombasa, unaona huyu kijana kabisa ni mtundu, wamehangaisha watu, lakini ukirudi nyumbani mama kila siku anasema mtoto wangu ni mtoto, haizi kufanya makosa.
Naam.
Basi tukiwa bado tuko hapa hapo, kuna swali hapa na swali hili nitalielekeza kwako Rehema, manake wewe unatuambia kwamba vijana wanafanya mazuri, watambulike kwa mazuri, ni sawa, lakini huwa anauliza, sijui kama hao panelists wanajua kwamba vijana hawajajikakamua vilivyo. Kuna kuiba mtihani kwa baadhi yao, kutumia mihadarati, ulevi na kadhalika. Hata juzi tumeona vijana wakinyang'anya mama bagi yake. Ni wakati vijana waanze kutumia bidii zao na talanta zao kutoka kwa Mungu ili wawe na ukweli, kufanya kazi kwa bidii na kumcha Mungu. Pia watii amri za sheria za Kenya na njia zitafunguka. Hakutakuwa na mauaji tena. Huyu anajiita Mark Owuor Ayuka kutoka yeye ni Youth Affairs Chairman wa Wiper DMK.
Swadakta Mwanahamisi, nakubaliana naye kabisa, na pengine changamoto ambazo ningetaja ziko ambazo tunatakikana pia turekebishe. Kwa mfano, kuna utafiti tulifanya karibuni ikaonyesha kuwa malezi, hii tulifanya Mombasa utafiti, malezi, wazazi kudekeza watoto. So wazazi tukaze kamba katika malezi ya watoto, alafu pia sisi washikadau, mimi, wewe na serikali, tuhakikishe kwamba mikakati ambayo tunaleta kusuluhisha matatizo ya vijana. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa drivers. Sababu gani kijana inampelekea mpaka kwenda kuingia katika ugaidi? Dini ni moja tu. Driver nyingine ni self esteem. Kijana ambaye ako na shida ya self esteem, ukimchukua ukienda ukimweka kwa choo siku nzima, ashinde pale kwa choo. Kulingana mimi kama mtaalamu wa masuala ya CVE, huyo kijana haujamsaidia, ile shida yake ya self esteem iko pale pale.
Nyingine nitasema tu jifunze kufanya kazi kwa pamoja kama washikadau, tufanye kazi na serikali na washikadau wengine, na pia tuwe na wakati wa kusherekea success stories za vijana wetu hata kama ni kidogo. Na bado nitahimiza kuwahusisha, tuwahusishe, tusiwapeleke tu kwenda kazi za mkono mkono. Vijana ambao wamejitokeza, wako na bidii, vijana ambao wako na uwezo, vijana ambao wako na passion. Mimi bado narudi na namuomba Mheshimiwa Rais, vijana kama hao watambulike, hata kama si wanasiasa, watambulike, awapatie nominations, angalau maybe wakiingia pale ndani they'll be able to influence the system kwa njia nyingine.
Nije kwako Robo. Wewe unashughulika sana na jamii. Watu wanasema unapowadia wakati wa uchaguzi, vijana wanakimbia mstari wa mbele kwenda kuchagua wale watu ambao wanadhani kwamba watawawakilisha vizuri katika kutoa sauti zao huko mbele. Ukizungumza na vijana, unadhani tetesi yao kubwa ni ipi? Maanake baada ya muda unakuta ni mtu leo amechaguliwa na umati mkubwa, lakini akikaa kidogo tu anakuja tena watu wanamgeuka, wanasema huyu hatuwasilishi vizuri. Tatizo huwa liko wapi?
Unajua tatizo ilikuwa ukiangalia hata vile semi serikali, nikiangalia viongozi wale tunawapatia hizi kazi za kutuongoza, ukiangalia kuanzia governor, senators, MPs, MCAs, wanasemaga our leaders are a reflection of who we are. Unaona, viongozi wetu ni kioo ya yetu ya jamii.
Jamii.
Sasa unapata sasa ile tunaenda kupiga kura, mtu anatafuta mtu ule anaona huyu anakaa kama mimi, na tunapata sasa watu wengi wale tunachagua kwenye hizi maofisi, unapata ni watu wako na very very background zao, ukiangalia mali wametoka, si watu straight, si watu walikuwa wanafanya vitu vizuri. Watu wanataka watu wa kelele, watu wanataka watu wa fujo, watu wanataka watu wa kuleta vurugu. Kwa hivyo wewe ukienda kama mwanamisi smart, unataka kura, tunaona kuangalia waseme huyu ataweza kweli, na ila hali una kila kitu ila kuonyesha wewe unaweza kuwa kiongozi. Watu watataka mtu kama mimi, ule atakuja na fujo kupeleka watu hivi na hivi. Ndio unapata wakati wa
Na mtu kama huyo huwa anawasaidia kweli anapokuwa uongozini?
anawasaidia sasa kabla saa zile watu wana campaign, atakuja na 200, kakunyweni hii, kununueni miraa, kuleni. Kuna wale mpaka wanawapatia watu panga, tumeona hata wakishikwa, wanawaam, wanawanunulia bunduki, fanyeni kila kitu mbaya, lakini mwakishe mimi nimepi. Ule jamaa akishapita, akishachukua ofisi, wale watu walikuwa wamewanunulia hizo risasi na silaha wanakuwa saa adui. Au sasa ndiye yeye mwenyewe ndatenda onge na maofisa waambie kuna genge la vijana mahali fulani, au genge si watu wazuri. Sasa mnajipata nyi wenyewe ndo mnaanza kumulikwa na polisi. Mkipiga ule jamaa mmeshikwa kawatoe, unasikia jamaa ni mteja ama anawaambia ye sasa maliuka hizi jihusisha
Na wao.
na nyinyi. Na ile hali enda mwakuza na kawalea na kuwaingiza kwenye hizo shughuli. So vijana unapata wanatumika vibaya tena sana. Ukiangalia nchi yetu sahii, sahii ni saa 6 hivi, tunaweza kupeleka kwa viwanja tofauti tofauti hapa Nairobi. Utapata vijana wanacheza mpira, wanacheza na hii jua yote na kila kitu, wamejitolelea na haina faida kwao. Anafanya tu ndio ile pia asahau mambo mingi, na pia health yake, afya yake kwa mzuri. Akitoka hapo akienda nyumbani aweke news, kitu ya kwanza bilioni imepotea, bilioni imepotea, bilioni imepotea. Na ilhali yeye amecheza kwa jua mchana yote, hajapata hata shilingi moja. Unafikiria kijana nini atakuwa anafikiria? Ukiangalia tena kivingine, hiyo hiyo kwa hiyo televisheni utaona watu wamejipanga. Utapata huyu babake alikuwa nani, yeye pia anajipanga 2022. Huyu babake alikuwa ni, yeye pia anajipanga kiti. Ndio maana vijana hata juzi nilikuwa kwa mkutano nao na niambia, wacha wajipange kuchukua viti 2022, sisi tunajipanga, wacha waridhi viti, sisi tutaridhi ridhe. Ridhe ni bunduki. So unaona hiyo kitu vile inaendelea. Au wacha waridhi yao, sisi tutaridhi yetu hapa chini.
Sawa sawa Robo. Naam, nadhani hilo ni swala ambalo tunastahili kuliangazia hapa kwa kina na pia tutoe suluhisho. Maanake ikiwa wao kwa sasa mtazamo wao ni huo, bila shaka inakuwa hali isiyo nzuri.